Pendeza mashallah, hongera.
Asante sana mwanangu.
Uzi wa Simba umekupendeza mno.
Uzi wa Simba huu ndio Simba mwenyewe. Simba ni mkali na sie ndio wazee wenyewe wa Msimbazi. Kwa hiyo bila kuonekana wazee mwanangu, mambo hayaendi.
Ukaona usikupite zege alilali. Hapo hapo unapozinduliwa na wewe upate wako wa blue.
Mwanangu, zege halilali japokuwa tumetoka kwenye makiwa makubwa. Manake hali ya leo ndio kidogo nimetia nyuzi hivi. Tangu Jumamosi ilikuwa ni kilio tu. Sasa mimi nalala pale pale Kariakoo.
Na ndio mitaa yako.
Ndio mitaa yangu ya Nyamwezi. Lakini leo nimeona bora nianue Tanga kwa kuhamasisha hii nyuzi ya rangi ya maji ya bahari. Naambieni jambo lolote namkuta Mwenyezi Mungu, anatoa Mwenyezi Mungu, limetukuta hili, lakini kutokana na makiwa haya basi tuunge mkono hii maji ya bahari, rangi ya adimu kupatikanika. Naam.
Uzi wako wa blue ndio maana ukasema kwamba mimi nataka nianze na huu.
Mimi nikataka rangi ya hii kwanza, vijana muone kama wazee tuna advertisement. Baada ya makiwa ndio hivyo tunajikosha Tanga wale vijana.
Sawa, umepokeaje uzi wenu ambao mtautumia kwenye kombe la shirikisho Afrika?
Shirikisho hili linalofanyika huko Mwanza, nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutashinda kama kawaida yetu, kwa sababu na imani nilivyolala nimeota nikafikiria kwamba jambo la kwanza lazima Kinondoni niende nikachukua uzi wangu mpya, wajue kama Bibi Kunuti yuko pale, Rabana zidna fama, lazima tutashinda.
Bibi Kunuti, ndivyo unavyoitwa.
Bibi Kunuti. Naam.
Kwa sababu gani?
Bibi Kunuti ni Bibi Hajat. Bibi Hajat wa kitaifa, mwenye dua zenye karama, mwenye dua za rehma. Hatuna mbambamba, hatuna mambo ya michepuko vijana. Tulikuwa babu zenu wa marehemu akina Mzee Abubakar waliotulia sio walikuwa wana Simba. Yule mzee nakumbuka kufa kwake ilikuwa amekuja mashehe, vijana wa Simba walioweka mashehe pembeni, jeneza Block 41 walibeba wana Simba. Sasa maji yanafuata mkondo, ndio mpaka mjukuu Sunderland naona anafuata nyuzi ni ile ile, na watoto ndio sie. Naam.
Simba yako unaionaje sasa hivi?
Simba ya leo ni inatisha. Inatisha mwanangu, na itatisha. Nadhani mpaka vizazi vyenu watakuwa wanatisha. Ila tu nadhani yaliyokuwa Kigoma bahati mbaya sikuwepo, lakini unaweza kuona nimeibukia Mwanza.
Unakwenda Mwanza kucheza na Pamba.
Nadhani naam. Na ushindi ni wa kwetu. Mnyama lazima ataonekana nguvu yake, hatuna shaka.
Na huko kombe la shirikisho Afrika na Bravos.
Wala hilo tunamwachia mwenyewe itakavyokuwa, lakini nadhani ushindi utakuwepo. Hakuna shaka wala hakuna mambamba. Hakuna shaka wala hakuna mambamba.
Bi Kunuti, katika wachezaji wa Simba pale wewe wanaokukosha zaidi ni wewe kina nani pale?
Hawa watoto nao wachezaji wa Simba wanao ni hasa ukiwaona watoto wangu wale, kwa majina wanajijua wenyewe. Manake
Ndiye sasa ndo kwanza leo. Ni wajua watoto wako Bi Kunuti.
hebu nipe kwanza listi yao unavyojua wewe, halafu nakushambulia huyo ndiye, huyo siye.
Shabalala Mohamed Hussein.
Wa pili, wa pili,
Baba Esther Shomari Kapombe.
wa tatu, huyo mwanangu mwenyewe wa Saidi Kabombe, huyo ndio Bibi Kunuti mjukuu wake. Haya, nenda mwingine.
Shomari Kapombe?
Na huyo ndio shangazi,
Unamkubali hatari.
huyo ndio shangazi wa Saidi. Kwa hiyo maji yanafuata mkondo.
Aishi Manula.
Jala jalalo. Huyo ndio position yake. Nenda mwanangu.
Mlinda mlango, Manula.
Hao ndio squad yenyewe. Malize. Itosha mwanangu.
Nakubali. Nikushukuru sana.
Mwenyezi Mungu atupe rehma, atuongeze nguvu ya kupendana vijana wetu kwenye mchezo wa Simba. Muunge mkono ndugu yenu Sunderland, kijana mwenzenu mtanashati, kama tulivyokuwa sisi zamani. Ndio watoto tuliokulia mjini Kariakoo na Kinondoni, tulikuwa tunaongeza hamasa hii. Msiba Mnatoa kama mnatoka toka mabushu, watoto wa mjini wanajulikana na wazee wa mjini ndio tuko tayari kwa baraka zake Mungu na Mtume. Alam tara kaifa fala rabbuka bi ashabil fil alam wajal qaidahum fi tadlil wa sala alaihim tayra babil tarmi bi fajalam kafsil makura bada zidna fama ruzukuna. Mwanangu huyu na siku ya yote waandishi wa habari, Mungu aongeze nguvu.
Amin inshallah.
Apatikane mfadhili apate jezi yote. Kama mmoja akachukulia konde hapa mwenye auto, basi Mwenyezi Mungu aliyekuwa hana mke apate mke, aliyekuwa hana mume apate mume, na wengine waje kuolea Kigoma kwa Manyema. Mimi niko kwangu Kigoma kule, karibuni Kigoma Manyema.
Wewe Kigoma Manyema. Inshallah tutakaribia.
Jazakallahu khair. Alhamdulillah. Mungu akuongezee.
Amin.